Jumatatu ya tarehe 9 maeneo ya Africana Mbezi Beach, hapa nilipo kama unavyoona, kulitokea tukio la kutisha kabisa la ajali likihusisha gari aina ya Scania ambalo lilikuja kugonga wanafunzi watatu. Hapa nikizungumzia Colin Ngowi ambaye anasoma shule ya sekondari Makongo kidato cha pili, lakini pia likimgonga mwanafunzi ambaye anaitwa Salvina Otieno, huyu anasoma darasa la 7 shule ya msingi Mount Sari, lakini pia ikimhusisha mwanafunzi wa kidato cha 5, huyu anaitwa Ashura. Na kwa bahati mbaya wanafunzi wawili hapa nikimtaja Colin Ngowi na Salvina Otieno walifariki hapa hapa muda huo huo. Na kama unavyoona hili ndio eneo ambalo kulitokea ajali. Yes, hili ndio eneo ambalo kulitokea ajali, na nitaongea na mtu atueleze jinsi ambavyo ilitokea tukio zima la ajali ilikuwaje. Nafahamu umeisikia hii habari kuanzia juzi na ni habari ambayo watu wengi sana iliwashtua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nitaomba niongee na baadhi ya watu ambao walitazama tukio watuambie ilikuwaje ajali hiyo. Niite Esco, baki na sisi. Sawa, niko na brother ambaye ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia tukio la ajali. Nitaongea naye kidogo hapa tueleze hali ilivyokuwa. Kaka, vipi?
Bana poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael.
Yeah.
Sawa, nafahamu juzi hapa kutokea ajali mbaya kabisa na ikihusisha gari aina ya Scania likiwagonga wanafunzi watatu. Labda ungetupa picha tukio zima lilikuwaje, pengine tukaelewa.
Tukio zima kwanza ni mwendokasi ya gari lile. Ilikuwa spidi sana. Kingine ni daladala kama jinsi unavyoona hapo. Daladala tabia ya kushusha abiria na kupakia abiria, wanapotoka wanashindwa kuangalia vizuri. Kuangalia ni kitu gani, kama kuna gari nakuja au bodaboda au mwenda kwa mguu ambaye anakuja, wanatoka tu. Kwa ile roli wakati tunakuja ilikuwa iko spidi sana. Kukwepa daladala ndio ikajikuta imepanda juu, ambako huku kwa kuna wanafunzi kama jinsi unavyoona maeneo kama nafikiri wanafunzi walikuwa maeneo yale pale. Kwa hiyo ndio ikawavamia wanafunzi, roli ikaenda mpaka kule, umeona pale wameburuza. Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo mwenye roli alikuwa anakwepa daladala
Alikuwa anakopa daladala. Yeah. Katika kukopa daladala sasa ndio kaja kukuta amekuja kuwavamia hawa wanafunzi.
akapanda huko juu.
Yeah, panda
Na wanafunzi walikuwa wamesimamia katikati au pembeni mwa barabara?
ni katikati kwa sababu wanafunzi wameshavuka kule sasa, wamefika ile eneo kama jinsi tunavyoona hili ni eneo salama. Wamefika hapa, alikuwa anafanya mazingira ya kuvuka tena upande wa pili, ndio akakutiwa maeneo haya hapa.
Okay.
Yeah.
Na nimeona pale kama kuna damu kidogo zimekauka.
Yaani action jinsi ilivyokuwa baada ya ile lori kupanda, wanafunzi walikuwa maeneo haya hapa. Kwa hiyo ile lori katika kupanda ndio ikabidi waburuze mpaka maeneo yale pale. Na lori ikaenda kusimama kule, ndio maana unaona kama jinsi ilivyo.
Ngoja tusogee kidogo tuonyeshe watu jinsi ambavyo hali ilikuwa. Kwa hiyo baada ya kugongwa, yani wakasogezwa mpaka hapo unavyoona, na hizi ni damu. Yes. Kwa hiyo tunaona kabisa ni tukio ambalo lilikuwa ni la kusikitisha sana. Na leo muda huu mwanafunzi Colin Ngowi anaagwa. Yes, anaagwa kule kanisani. Kwa hiyo baada ya hapa nitaelekea kule kwenye kutoa heshima za mwisho kwa mwanafunzi yule ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini kubwa kabisa tutoe kwa familia, ndugu jamaa, marafiki na wanafunzi ambao pengine kiukweli ni tukio ambalo limemgusa kila mmoja. Kwa hiyo endelea kusalia na sisi kuweza kujua nini ambacho kinaendelea huko kanisani. Nimefika mpaka kanisani na hapa ni Salasala, kanisa la KKKT. Kuna ibada inaendelea kwa ajili ya kumuaga mtoto Colin Ngowi, na kama unavyoona ndugu jamaa, marafiki wamefika hapa kwa lengo kubwa kabisa la kutoa heshima za mwisho, na baada ya hapo marehemu atasafirishwa kwenda kule Moshi kwa ajili ya kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele. Ni tukio ambalo kiukweli kwa asilimia kubwa limegusa watu wengi sana, ndio maana pia wamekuja hapa kumsindikiza na kutoa Heshima za mwisho. Kubwa tu ni kuendelea kusalia hapa hapa kuweza kuona ambayo inaendelea, kwa sababu niko hapa kukupa kile ambacho kinaendelea katika kanisa hili. Baki na sisi.
KKKT Usharika wa Marina mnamo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2005. Alikuwa akimpendeza Mungu na mwenye utii kwa wazazi wake na wote waliomzunguka. Kipaimara. Collins alipata kipaimara Disemba 2009 katika usharika wa Marina Moshi. Elimu. Mpendwa wetu Collins Ngowi alianza elimu yake awali katika shule ya Upendo Kilimeni Moshi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la tano na baadaye kuhamia shule ya Debugeni iliyoko Bunju hapa jijini Dar es Salaam na kuhitimu elimu yake ya msingi shuleni hapo. Elimu ya sekondari, Collins alijiunga kidato cha kwanza katika shule iitwayo Makongo High School mnamo mwaka 2020 na hapo ndipo alipopata mafunzo yake ya kidato cha kwanza na kidato cha pili, huku akiwa kama kiongozi wa skauti, kwani ndicho kitu alichokipenda sana. Sifa. Daima tutamkumbuka sana mpendwa wetu Collins kwa upole wake, usafi na moyo wa kujituma, sio tu shuleni bali hata nyumbani na katika ibada. Collins alikuwa mwanakwaya katika usharika huu wa Salasala, lakini ametuachia hekima ya kuzidi kumtanguliza Mungu hata katika magumu tunayopitia. Collins alipenda sana kujumuika na wenzake, wanafunzi wenzake wa Makongo na majirani zake watakuwa mashahidi wa mchango wake wa kimawazo katika midahalo yao mbalimbali. Daima tutalikumbuka tabasamu lake la wakati wote pamoja na wepesi wake wa kufanya jambo kwa wakati na kwa weledi mkubwa. Kifo. Alfajiri ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, Collins aligongwa na gari maeneo ya Afrikana akiwa akielekea shuleni na kupoteza uhai wake. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa usharika wa Salasala pamoja na Marina kwa huduma za kiroho kwa mpendwa wetu katika siku za uhai wake. Pili, shukrani zetu ziwafikie jeshi la polisi na jeshi la wananchi kwa msaada wao wa karibu tangu siku ya Jumatatu Collins alipopata ajali hadi siku hii ya leo. Tunawashukuru sana viongozi na uongozi mzima wa Makongo High School, walimu na wanafunzi wote kwa ushirikiano wao wa karibu. Pia hospitali ya Mwananyamala kwa huduma za kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu. Mungu awabariki wote kwa upendo wenu, bila kuwasahau ndugu wa karibu, majirani na kila mmoja aliyeshiriki. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwatunza tangu sasa na hata milele. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Jina lako